Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba mambo ni mengi sana na muda ni mchache, so unachotakiwa kukifanya wewe ni kuweza kubalance tu time yako na kuhakikisha kwamba tunakwenda sawa bin sawia, kwa sababu tunajua kabisa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao ni mashuhuri, lakini ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kuwa na huruma sana kwa baby mamas wake. E bana, tunajua kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya baby mama wa Diamond Platnumz ambao amekuwa akikabiliwa na maneno maneno mengi sana kutokana na ule uliokuwa ni mkaribu wake yeye na Diamond Platnumz, lakini sasa hivi kuonekana kama vile ule ukaribu umeseparate na kuonekana kila mmoja amekuwa akiendelea na harakati zake. So Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya wanaume ambao amekuwa akimuonea huruma sana Tanasha Donna Oketch na akimpa moyo sana Tanasha Donna Oketch kwamba asilie kutokana na yale matatizo ambayo yameweza kutokea kati yao wawili, kwa sababu matatizo haya yaliweza kutokea kwa sababu tu Tanasha Donna Oketch alivyoweza kuondoka katika maisha ya Diamond Platnumz, basi kila mmoja angeweza kuamini kwamba yeye kama yeye asingeweza kufanya chochote na asingeweza kujiweza chochote kimaisha. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanamuongelea vibaya kwamba angeweza kufail, angeweza kufanyeje katika maisha yake, lakini at the end of the day tuliona kabisa kitu hicho hakijakuwa hivyo kama hivyo ambavyo watu wao waliweza kuombea. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya mtu ambaye amekuwa havumilii sana maneno ya watu ambao amekuwa akimsema sana na kumwataki Tanasha Donna Oketch, kutokana na vile pia Tanasha Donna Oketch amekuwa akimlea Naseeb Junior mwenyewe. Hivyo watu wengi wakaamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakipata tabu, lakini ni watu ambao wamekuwa na matatizo mengi sana, lakini pia wamekuwa na mikosi katika maisha yao. Lakini kitu hicho hapo Diamond Platnumz ameonekana kama vile kukikataa na kutaka Tanasha Donna Oketch ateki easy, kwa sababu kila kitu kwenye dunia kinakuwa kinapita kama mengine vile alivyoweza kupita katika maisha yake. E bwana, maneno ya Diamond Platnumz yamekuwa ya kumtia moyo sana Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch ameonekana moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisema ama wakipenda sana vitu ambavyo vimekuwa vikitokea kwa Tanasha Donna Oketch ambavyo ni vizuri. Diamond Platnumz amekuwa akishutumiwa kwamba amekuwa hataki kuona kabisa maendeleo ya Tanasha Donna Oketch, lakini it's not right, kwa sababu hakuna mtu asiyejua kwamba Diamond Platnumz ana kiumbe chake kwa Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo angeonekana mtu ajabu sana kama asingekuwa anataka kutoa sapoti kwa Tanasha Donna Oketch, na hata kama angeshindwa kutoa sapoti, sidhani kama angeweza kuchukizwa na maendeleo ambayo angeweza kuyapata. So bwana, siku zote kuna msemo ambao pia unasemaga kwamba akuulizaye ndo huyo huyo ambaye ataweza kukufuta machozi. So Tanasha Donna Oketch tunaona ni kama vile anataka kufutwa machozi na Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao kwa sasa hivi wanaonekana wakimuelewa sana Tanasha Donna Oketch na hataki kabisa mtu yoyote amuongelee vibaya Tanasha Donna Oketch. Hali ya kuwa japo pia hawajarudiana, lakini Diamond Platnumz kwa sasa hivi anaonekana kuwa na moyo mkubwa sana kwa Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli inabidi wapewe respect kubwa sana, kwa sababu mtu mpaka Diamond Platnumz anaweza kukukubali na ku appreciate kitu ambacho umekuwa ukikifanya na maisha ambayo umekuwa ukiishi, basi ujue wewe hapo umekuwa ni moja kati ya wasanii ambao kusema za ukweli ni mkubwa sana, lakini pia ni mtu ambaye amekuwa akijielewa sana kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana vitu kama hivyo hapo vinaweza kuhappen katika maisha yake. So Juma Lokole bana kuamua kumsapoti Tanasha Donna Oketch ama kuamua kumsifia Tanasha Donna Oketch sio kitu kibaya, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch yupo, lakini pia ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch anaweza kurespektiwa, lakini kila mmoja amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa na power sana ama convincing power kwa kila mmoja kutokana na matendo yake. Bana, unaambiwa matendo ni moja kati ya kitu ambacho ni silaha kubwa sana kwenye maisha ya binadamu, na ndio maana tunaona kabisa Tanasha Donna Oketch amekuwa na silaha kubwa sana na amekuwa akipendwa na kila mmoja kutokana na yeye kuwa na tabia nzuri, na hivyo kila mmoja Akiwa upande wake. So Juma Lokole ameweza kumnyambanyamba Tanasha Donna Oketch previously, lakini kwa sasa hivi anaonekana kurudi katika upande wake kutokana na kile kitu ambacho alikuwa anakiona kabisa kikifanya kipo wrong na kilikuwa hakipo sahihi. Kwa hiyo Juma Lokole anakaribishwa katika timu Tanasha, so atakaribishwa na ataendelea kupewa support kama zote na ataendelea kupendwa na fansi wa Tanasha Donna Oketch, lakini asiwe kichefuchefu kugeuka mara Tanasha mara Zari akiwa. So Mama Diamond Platnumz tunaweza kusema kwa hili hapa ameweza kutia fola, kwa sababu kila mmoja hajaamini kama Mama Diamond Platnumz angeweza kuwa katika upande wa Tanasha Donna Oketch, lakini hili limeweza kutokea na limeweza kuhappen. So kitu hiki hapa ni kizuri sana na ni kitu ambacho mashabiki wengi wamekuwa wakipenda na wakipendezewa nacho, kwa sababu kila mmoja asingeweza kuamini wala asingeweza kukubali kwamba tabia ya Tanasha Donna Oketch ingeweza kabisa kumzingua Mama Diamond Platnumz mpaka akamtupilia mbali na asiweze kumkubali Tanasha Donna Oketch. Lakini kitu hiki hapa tumeona kweli kimeweza kuprovika kwamba Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya wadada ambao wamekuwa wakijielewa sana na ni moja kati ya wadada ambao wamekuwa wakikubalika na kila mtu, kwa sababu hii tu tunaona kabisa ni ishara tosha kwamba Tanasha Donna Oketch ni mtu wa aina gani, kwa sababu tumeona Tanasha Donna Oketch sio mtu wa kuongea sana wala sio mtu wa kulonga sana, bali ni mtu ambaye anaheshimika na ni mtu ambaye anaweza kujivunia kwa kila sehemu, lakini pia anaweza kupata respect kwa mtu yoyote yule ambaye amekuwa akikutana naye katika maisha yake. So Diamond Platnumz naye pia ameweza kushindwa kuvumilia kutokana na vile vitu ama kutokana na vile visa ambavyo amekuwa akivipata Tanasha Donna Oketch na kuonekana kama vile akiguswa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu siku zote lazima tuelewe tu kwamba Diamond Platnumz kwa Tanasha Donna Oketch ni baby mama wake na ni mama mtoto wake. Kwa hiyo asingeweza tu yeye kuchukulia easy kwa kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa Tanasha Donna Oketch. So kitu hiko hapo kimekuwa cha tofauti sana na kila mmoja amekuwa akiongea chochote yeye ambacho angeweza kujisikia kwa Tanasha Donna Oketch, lakini tu ujue kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiumia sana kindani ndani, lakini this time kama vile ameshindwa kuvumilia na kuonekana kabisa akifunguka kwa kile kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa Tanasha Donna Oketch na kuonekana kabisa hafurahiwi hata kidogo kutokana na kusemwa kwa Tanasha Donna Oketch, na hivyo kuonekana pia akichukizwa sana na kitendo hicho hapo na akionekana vile vile kumkubali Tanasha Donna Oketch kuliko vile watu ambavyo wamekuwa wakifikiria. Ndugu mtazamaji wangu, nina uhakika kabisa utakuwa umeelewa kitu ambacho nimeweza kukuambia. So ni time yako hii hapa ya maoni yako. So unachotakiwa kukifanya ni kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kulike, kushare na pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu pale ambapo tutaweza kukuwekea katika media yetu. Bwana, hii hapa ni Dar Live Trends. We are live on Trends.